Hello, mambo vipi? SchampsTZA hapa GET2KNOW. Leo pembeni yangu niko na Country Wizzy, Country Boy wa Gaddafi wa Montime. Mambo vipi bro?
Kama kawa.
Shwari.
Yeah man, yeah man.
Unyamwezi ni mwingi, upoaji umezingatiwa.
Yes sir.
Bwana Gaddafi, we ni miongoni mwa wasanii ambao una wadogo zako wengi sana nyuma yako.
Yeah.
Alafu wadogo zako yani almost yote sasa hivi wanafanya vizuri kwenye game.
Yeah.
Unakuwa una feel vipi pale ambapo unaona labda kwenye top 10 au top 20 kuna ngoma pale, yani ngoma ya Country Wizzy, ngoma ya wadogo zako Salmin pale, Conboi, Lunya, yani ukiona wale madogo zako ambao wanafanya vizuri moyoni mwako wewe kama wewe, nini ambacho unakuwa unajiambia, au ukikaa na shikaji zako ukiona ile ndio mnaangalia ile chat unakuwa unawaambia nini kuhusu hilo swala ukiona wadogo zako wanafanya vizuri?
Yeah. I feel like Moses, bro. I feel like Moses because Moses alichukua kijiji chake akasema kwamba kwa wale ambao wanaamini amri 10 za Mungu basi waje huku tuzifuate na tutaishi katika misingi ya kile Mungu ambacho anakipenda.
Like Moses, oh. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi nimeiportray hiyo nikimaanisha kwamba nafurahi kuona nimekuwa brother, ndio maana naweza nikasema kama hivyo nimekuwa brother, lakini kile ambacho tulikuwa tukiongea zamani na kile ambacho tulikuwa tunakila tukasema kwamba ipo siku tutakibadilisha na tutakuja kula vizuri na kuishi vizuri na kuwa wasanii wakubwa Tanzania nzima, you understand?
Oh. Yeah. Wali maharage mtaubadilisha na mmefanikiwa kuubadilisha.
Utakuwa unaongezeka, hujabadilika sasa hivi unaongezeka na kuku, tunachagua samaki, tunachagua prawns, umeelewa bwana?
Of course, yeah. Kwa vitu mengi pale.
Yeah man, kwa hiyo nadhani I feel like Moses because kila mtu ambaye niko naye around amefanikiwa na kwa kile ambacho tulikuwa tunaamini na pia walikuwa wanaona mimi ambavyo nilivyokuwa naamini katika hustle zangu, so I'm so happy.
Yeah. Yeah.
I feel like yeah, I'm rich already.
Got you.
Yeah man.
Sasa leo kwenye GET2KNOW bwana, wewe unafuatilia mambo ya habari na nini?
Yeah.
Mambo ya mitandao.
Yeah.
Unaona Kenya, issue za Kenya sasa hivi zimekuwa zime take over sana.
Yeah.
Wanasema watu wa GEN Z wanaingia mtaani nini, wanaandamana kupinga ule mswada ambao unataka kupitishwa. Ukisikia GEN Z wewe countries kama countries, mimi miongoni mwa watu ambao nakuaminia sana kwenye lugha yani. Yaani unaweza ukaishi sehemu yoyote ambao wanaongea Kiingereza. GEN Z kama GEN Z country unaelewa nini? Faza kama faza.
Ah, GEN Z.
Yeah.
Sasa hapo sio nataka nikuelezee kwa engo gani?
Wewe ni yani nielezee vipi ambavyo unahisi watu wataelewa maana ya GEN Z kwa Kiswahili au kwa Kiingereza. Yani GEN Z ni kitu gani? Yani ni watu wa aina gani?
GEN Z ni hiki kizazi ambacho tunaongelea hata sasa kuanzia miaka let's say 2000 na kitu, umeelewa eh?
Yeah.
Hiyo ni iko sasa ndio kizazi cha GEN Z. Alafu kuna Generation M.
Generation M au millennial.
Generation N ndo akina sisi hao, umeelewa eh?
Yeah.
Mtu kama mimi, umeelewa bwana?
Country ni millennial au ni GEN Z? Unajua sasa subiri nikuweke vizuri kwenye GET2KNOW leo. Bwana GET2KNOW country hapa akasema GEN Z ni wale kizazi cha 2000 alafu yupo kwenye millennial. Lakini mimi nikimwona Faza Country nahisi kama yupo kwenye mule mule kwenye GEN Z. Kwa sababu gani? GEN Z wanasema ni kile kizazi ambacho kuanzia miaka 96 hapo hadi kwenye 2012. Alafu millennial wenyewe wameanza 81 hadi 96. Wewe katika hizo mbili wewe unajiona uko wapi?
So najua na nilichokwambia nilikuwa najua nachokisema kwa sababu nafuatia mimi ni Gen M kwa sababu mimi nimezaliwa mwaka 1990.
Ah, of course. Ah, for sure.
Yeah, na miaka 34
Oh, Faza Country. Kwa hapa kuna GEN Z alafu kuna yeah.
ndani yangu. Hapa mimi na M na Z hiyo hiyo naishi nayo hapa vijana wangu.
Mbili ya vijana wako. Eh bwana, new track Conboi featuring Country Wizzy imetoka sasa hivi, ipo kwenye digital platform zote, usahau kwenda kustream.
Unaelewa bwana? Kwa hiyo yeah. Yes sir.
Ulikuwa na mimi SchampsTZA leo kwenye GET2KNOW. Big time for the country.
Believe that. You believe that. Salute.
Salute bro.
All right.